أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندم. صلي يا روح نسائم وتوبي فيها واغتنمي، وجدي بصيامك معه كأنك قبله لم تصمي.
يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa ibadat, na miongoni mwa ibada adhim sualu Allahi tabaraka wa taala, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
أتى رمضان بالكرم.
Na huenda hii ikawa ndiyo siri ya ile aya ambayo inahimiza ad-dua kuwekwa baina ya aya zinazozungumzia hukumu za siyam. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi waeleze kwamba hakika mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia wito wa mwenye kuita pale atakaponiita. Imekuwa ni kawaida unapofika mwezi wa Ramadhan kuhimizana kuhusiana na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na tunasomeana hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini nafikiri kuna sehemu tulikosea sisi wasemaji, tukawa tunawahimiza wafungaji sana wakithirishe dua pale wanapokaribia kufungua. Tena tulikuwa tunatumia baadhi ya maneno kuwa ni sehemu katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mfano, likulli saimin inda fitrihi da'watun mustajaba, kila aliyefunga wakati anafungua ana nafasi ya dua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea. Maneno haya nafikiri tuliipotosha jamii, watu wakaacha kuomba mchana wote, masaa yote ya mchana wakiwa wamefunga, wanasubiri ule muda adhana imekaribia, kila mtu na kikombe chake, kama ni cha kahawa, cha maji na kipande cha tende, zimebaki dakika 5 ndiyo anazitumia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe baadaye tumekuja kubaini, jamani, hii hadithi ni dhaifu. Likulli saimin inda fitrihi da'watun mustajaba, kila aliyefunga wakati anapofungua ana nafasi ya dua ambayo inajibiwa. Qala ash-shaykh al-allama Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani, hadha al-hadith dha'if. Sheikh Albani anasema hii hadithi haina mashiko, hii hadithi mbovu. Na kweli inatakiwa iwe mbovu kwa sababu inapunguza muda wa maombi. Hadithi iliyo sahihi ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thalathu da'awatun la turad, kuna dua za aina tatu hazirudishwi. Dua ya kwanza ni da'watul walidi, dua ya mzazi kumwombea mwanawe. Dua hii abwabu samai maftuha kwa ajili ya kuipokea hiyo dua. Dua ya pili ni da'watu saim, ni dua ya mtu aliyefunga, ikiwa ni baada alfajri, ikiwa ni kabla dhuhri, ikiwa ni baada dhuhri, ikiwa ni kabla alasri, ikiwa ni baada alasri, madamu umefunga, anta sahibu da'watin mustajaba, wewe ni mtu ambaye una dua yenye kukubalika. Kwa hiyo kumbe muda wa kujibiwa dua zetu tukiwa tumefunga ni mpana zaidi, sio zile dakika 5 kabla ya kufungua. Wa da'watul musafiri, lakini dua ya mtu wa mwisho ambayo inajibiwa ni dua ya msafiri. Kwa hiyo ni wakati mfupi kupeana tambihi kwamba ile kungoja kwamba hatuombi mpaka inapokaribia kuadhiniwa, kwa dhana kwamba Mtume kasema muda huu ni nyeti kwa yule aliyefunga autumie vizuri kwenye kuomba. Haya maneno si sahihi, muda wote ni nyeti madamu wewe umefunga.
Ukiwemo huo muda wa dakika 5 kabla ya adhana ya salatul maghribi na muda uliotangulia kabla ya muda huo. Kwa hiyo tuitumie vizuri fursa ya saumu, ikiwemo kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuko katika muda ambao haja ya dua imedhihiri. Tuko katika kipindi ambacho haja ya dua na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno kushinda maelezo. Kwa hiyo tutumie fursa hii vizuri, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee matatizo mbalimbali tulionayo, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usimalizike huu mwezi wa Ramadhan ila unapomalizika ametuondoshea balaa la COVID-19. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi.
أتى رمضان بالكرم،